Sikiliza wewe. Huu ni mwanzo tu. Ukitaka kunijua mimi vizuri, mrudie Shaka Zulu.
Jini Rasna, Jini Rasna.
Shaka, kipenda cholo hula nyama mbichi. Nahitaji hiyo pete.
Sikupi pete.
Shaka, hiyo pete ni moyo wangu. Na ili nikipata kipenzi changu, ni lazima nimiliki hiyo pete.
Hata mimi pia. Hii pete ni moyo wangu. Siwezi kukupa hii pete.
Kipenda cholo hula nyama mbichi. Na hiyo nyama nitaila leo. Nahitaji hiyo pete.
Soma dogo, soma.
Mapenzi yanauma.
Usajo.
Mapenzi yanauma sana. Siwezi kupona.
Ina maana ulikosa wanawake wote wa kuoa, ukaamua kumuoa mchumba wangu.
Baba, nishukuru mimi kwa kumheshimisha mwanamke wako. Vipi kama kazi yako ilikuwa ni kumchezea yule mwanamke na kumwacha? Ulienda mbali kusikokuwa na jina. Mimi mwanaume wa kweli, mwanaume lijali. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kumheshimisha Tumpe. Nikahakikisha kwamba namuoa.
Lakini kaa ukitambua, Yusra ana mapenzi ya dhati juu yangu, na muda wote atarudi na kuwa wa kwangu.
Nafikiria vibaya, ninapotea mawa.
Sikiliza, mapenzi ni ukipofu, lakini kwangu mapenzi ni kifo. Yeyote atakayejaribu kumsogelea Yusra, mke wangu kipenzi Tumpe, nitakachokifanya kama sikuondoa uhai wake, basi ni kujichimbia kaburi lake akiwa ingali hai. Naomba ukae mbali na mke wangu, tena mbali. Mimi ni mnyama, nitakumaliza. Kaa mbali na Tumpe.
Unanishika tako.
Ni masikio yangu vipi? Oa Shava.
Oa Shaka, niko hapa.
Eh? Oa upo wapi?
Niko hapa mbele yako mwanangu.
Mbele wapi sasa?
Shaka nisaidie bana. Niko hapa mbele yako unioni?
Oa. Mbona sikuoni? Ni mti.
Unanishika tako.
Ah, kudadeki walai.
Tayari umeona?
Asante, nimeiona.
Asante ya nini sasa? Hivyo vitu vidogo sana kwangu. Vitu vidogo sana hivyo mama. Yaani nitakufanyia makubwa na nitakubadilishia maisha yako ndani ya muda mfupi tu. Endapo ukikubali kuwa na mimi, I swear kwa muda mfupi nakubadilishia maisha yako. Kama kikubwa tu penzi letu ghetto mama mtu. Unajua tena?
Sasa jamani, uko kitu mbona mapema hivi?
Ah, jamani. Wewe mtoto mdogo, wewe mtu mzima. Mimi kule ghetto tukifika ghetto naenda kulivunja pakacha yani. Yaani naenda kuichimba kabisa ni. Eh? Twende nikaikatekate mama mtu.
Basi sawa. Twende ukaipe.
Wewe vipi?
Ashura.
Uko sawa?
Unafanya nini hapa?
Naomba nisamehe.
Nani wewe unaongea na nani?
Unafanya nini Ashura?
Jamani, kwani umuoni yule?
Nani akusamehe? Mbona hakuna mtu kule?
Ashura, toka hapa.
Ah, nilikuwa nimepotea njia. Wanawake wengine mwezi mchanga. Na simu kaacha. Ya nichukue tampelekee.
Mganga.
Wewe na mwili wote huo unakimbia nini?
Mganga, huwezi ukaamini. Yule rafiki yangu ambaye nilileta kwako ili kusaidia matatizo yangu, nimesikia sauti yake inaongea kwenye mnazi mganga. Ndio hapa ananifanya mpaka mimi nakimbia hivi niko hoi.
Na unaogopa vitu kama hivyo? Wenzako mili kama hiyo mikubwa wanapiga gym na wanaajiriwa serikalini kuwa mabodyguard. Mimi nikajua unakimbia kwamba yamekubana unaenda chooni. Kumbe unakimbia vitu kama hivyo vya kijinga. Sasa sikia. Hayo mimi hayana mjadala. Nimekuja kukuchukua unipeleke.
Mganga, yani mimi nikutae tena hapa mganga nikurudishe kwenye mnazi?
Acha kuokopa, nipeleke.
Mganga, mimi na usokoli siende ule. Mganga, mnazi unaongea.
Njoo upande chuma tuondoke.
Shamba utanisambia jamani. Yaani mko matatizo na huku matatizo, mnazi unaongea mganga.
Yaani mimi naitwa mganga Kitochi. Panda huku nyuma kuna helikopta vipi?
Mganga, yupo humu ndani Shava. Nilimsikia humu. Shava. Shava.
Oa.
Umemsikia mganga? Yupo humu.
Acha kielele wewe. Mimi ndo kitu kizito. Naitwa mganga Kitochi. Mchana na kumulika, usiku na kumulika. Sitaki mambo ya kikebehi mimi. Sikia, huyu namtoa. Kapigwa na kinyago cha mpapule huyu. Kwa hiyo sasa inabidi nishughulike. Nilikutuma kivumbasi pale ulikataa kufata bonge. Sasa hivi umenileta hapa na kusaidia kazi yako bila kinyongo. Alafu kuwa na nguvu kumbe raha, nilikuwa sijui. Sasa ngoja nimtoe.
Nitashukuru mganga.
Yes. Hapa nikifanya mambo yangu hapa mambo yanakuwa vizuri. Lakini usiseme nafanya matusi. Hizi ndo kazi zetu. Hizi ndo kazi zetu. Vitu vyangu sasa nataka nikuoneshe. Yaani hapa napiga vitu kama vile manula, yani nadaka. Kitu hicho. Toka!
Oa Shava.
Warefu kama majini.
Ndio ulikuwa ndani ya mti humu?
Hivi nimefikaje hapa?
Nani amekuweka kwenye mti ndugu yangu?
Wa mwanangu. Ah. Shemeji mwangu mtu mbaya sana mwanangu. Shemeji ndo kaniingiza humu mimi.
Mpenzi wangu Rasna ndo amekuweka humu ndani.
Ah, unaniuliza maswali gani?
Mganga naomba. Namjua yule mganga. Kama alimweka Shava humu, anaweza akaja hapa hapa akamsha kivumbi. Mganga tunaomba tuondoke sisi.
Nasemaje? Mimi ndo naitwa mganga Kitochi. Yaani mchana nawamulika, usiku nawamulika. Na hakuna atanifanya kitu. Ukiwa na nguvu utatamba. Na sitaki mtumie nauli kuja kilingeni kwangu. Nataka niwaoneshe cheche.
Mume wangu. Mume wangu. Nisikilize basi mwenzio.
Bwana, mimi nimechoka bana. Inatosha.
Nisikilize mume wangu mwenzio. Hata sio kitu tunachofikiria. Mume wangu mwenzio na mimba. Najisi kabisa na dalili za mimba. Mbona kama hujafurahi mume wangu?
Mke wangu, unaozungumza ni ukweli?
Ndiyo.
Mke wangu, unafahamu fika kwamba haitochukua miezi mitatu hiyo mimba imetoka, kwa sababu bado hatujatoa kafara.
Mume wangu, fanya juu chini utoe kafara. Mimi mimba sitaki hata nikose.
Mke wangu, safari hii sipendi nipoteze mwanangu, wasitarajii kumpoteza mwanangu. Ni lazima tutimize kile ambacho mizimu inahitaji. Hivyo ni muhimu kuweza kuitoa kafara yao wanaohitaji ili mimi niweze kupata watoto. Kafara iliyochaguliwa ni kafara ya Shaka. Kesho asubuhi utakapoamka, kitu cha kwanza kukifanya, hakikisha unapata nyayo ya Shaka, ubebe nyayo yake, hasa ya mguu wa kushoto. Baada ya hapo tutapata watoto. Sawa mke wangu?
Ndio mume wangu, nimekuelewa. Nitafanya kila kitu utakachoniambia, ili mradi tu nimlinde mwanangu.
Koka kwa undani. Kakiume yako.
Kakike bana.
Tutimize kafara. Sawa mke wangu? Basi tulale. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Hapa tukisema tufanye tena tunafanya. Tufanye? Kwa nini?
Hey. Mapenzi yanauma, mapenzi
Bopa.
yana, siwezi kupona.
Bopa. Kwa hiyo unataka kuniambia unipendi tena? Kwenye moyo wako ushanifuta.
Nitakufa kwa ajili yako. I love you, I love you. Wewe ni wa pekee, moyo wangu ni wako tu.
Mara ya mwisho nilipokutana na wewe, unakumbuka uliniambia nini? Uliniambia kuwa umeshaolewa. Uliniambia nitafute mwanamke mwingine niweze kuoa. Ukaniambia nikae mbali na maisha yako, na ndo nafanya hivyo.
Hata salamu Bopa, mimi bado nakupenda.
Nikikusalimia au nikijaribu kuweka ukaribu wa mimi na wewe, ni sawa nazidi kuuchoma moyo wako, nazidi kujiongezea maumivu. Sina cha kufanya zaidi ya kukaa mbali na wewe.
Hamna Bopa, mwenzio bado nakupenda. Hata ile siku tulivyokutana nilikuwa sielewi nini nifanye, nini niongee, lakini moyo wangu bado uko kwako.
Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma sana,
Unanipenda?
siwezi kupona.
Basi kama unanipenda, nakuomba uje geto.
Nitakufa kwa ajili
Bopa.
Jibu simu, nafikiria vibaya, ninapotea mawazoni.
Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu mtu wa kawaida. Amenipenda Shaka Zulu. Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu mtu wa kawaida.